Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Siku moja baada ya waziri wa kilimo Hussein Bashe kueleza kuwa anakusudia kufanya mkutano wa hadhara kwenye jimbo la Kisesa, ambapo pamoja na mambo mengine atakwenda kuwauliza wakulima wa jimbo hilo lililopo wilaya Meatu mkoani Simiyu kama wamekuwa akimtuma mbunge wao Luhaga Mpina wa CCM aseme kuwa wakulima hao wamekuwa wakiletewa dawa, yaani pembejeo na mbegu feki za mazao, sambamba na kuletewa wanunuzi walanguzi wa mazao kama ambavyo mbunge wao anavyodai. Septemba 12, 2024, ofisi ya mbunge wa jimbo hilo imetoa video fupi iliyorekodiwa Januari 2, 2024 wakati mbunge huyo alipozungumza na baadhi ya wakulima wa pamba Kisesa, ambao baadhi yao walimfikishia changamoto zinazokabili sekta ya kilimo. Ikumbukwe kuwa katika maelezo yake Waziri Bashe amesema endapo wakulima hao watathibitishwa kuwa yale yaliyozungumzwa na mbunge Mpina ni maagizo yao, basi serikali huenda ikasitisha kupeleka dawa, yaani pembejeo na mbegu za ruzuku ambazo kuzuia wanunuzi kwenda kununua mazao ya wakulima jimboni hapo. Sasa hicho ndicho ambacho kimekuwa ni gumzo kwa hivi sasa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa nikusomee baadhi ya komenti za wadau mbalimbali wakiwa wanaeleza kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Mwingine anasema marekebisho jimbo la Kisesa lipo wilaya Magu mkoani Mwanza na sio sawa. Lakini mwingine anasema mtoto wa huyu jamaa waziri ajipange. Mwingine anasema hii ni vita kubwa kati ya mahasimu wawili, bali ukweli wenyewe huwa hauchagui upande. Ukweli una tabia ya kukaa sehemu moja ukisubiri ufuate utambulisho au tuupuuze, utuadhibu, ufanyike uchunguzi kubaini kama madai ya wakulima yana mashiko, kisha hatua stahiki zichukuliwe. Huyu jamaa anaongea vitu huku ana ushahidi wa kina Bashe wanakurupuka tu, alafu akisema wanatuma wasiojulikana. Mtu mwingine anasema kwamba Bashe hamna kitu chochote kile. Mwingine anasema kwamba Luhaga Mpina ni very smart na anafanya judgment huku akiwa na furushi la ushahidi country, na Hussein Bashe ananifanya kama hii ni vita personal. Anaongea bila fact na kuendesha hisia zake. Mwingine anasema hamwezi Mpina wewe, yani jamaa sio level zako kabisa. Sasa sisi wananchi tunasema hivi, njoo jimboni ulete mambo yako ya ajabu, tutakupiga mawe mpaka ufe, utachukuliwa poa sana wananchi. Wewe kakuwa wewe ni msomari kwa hayo ambayo unayafanya, ongeza juhudi za kuweza kuyarekebisha. Mwingine anasema yani Bashe analeta mambo binafsi kwa wananchi, amethibitisha ni jinsi gani viongozi wetu wana mapungufu na hawataki kuelekezwa kwa kuamini wao wana akili kuliko watu milioni 60 ambao ni kitu so kweli. Mwingine anasema kwamba Bashe ameshajaa kwenye mfumo wa Mpina, anachokifanya Mpina ni kutemesha ubongo tu na aache kuendelea kuhusiana na hasira ambazo zimekuwepo. Mwingine anasema alichokisema makokoro ya kuvumilia wakati akiwa waziri na faini zisizoeleweka wala hazina risiti kashasahau na yeye. Huyu ndiye ndio wale wale tu sema kwa sababu yeye sio waziri ndio maana anaona hana makosa. Mwingine anasema Mheshimiwa Hussein Bashe unasemaje hapo? Mtoto mdogo sana kwa Mpina, babu katumwa na wananchi. Sasa msipeleke maendeleo kule Kisesa, muone itavyokuwa. Mwingine anasema Bashe arudi Mogadishu. Sasa huo puzi ambao anauzungumza. Mwingine anasema mbona hao wananchi macho yanawaka kama tochi. Mwingine anasema Bashe alitaka kutumia hii karata tu kuharibu kila kitu cha Mpina. Mwingine anasema kwamba Mpina anaongea kwa ushahidi, Bashe anatumia sijui anatumia nini, ila hajibu hoja kabisa. Mwingine anasema mimi nimepiga dawa huku Bagamoyo, si mnasema Bashe bil hila amesema dawa kwenye mahindi. Oya wadudu hawasikii dawa, ndio kwanza wanakuja. Nikasema haya mahindi matamu sana kwa wadudu au ni aje? Mwingine anasema waziri hampendi kusema ukweli. Mwingine anasema bidhaa fake Tanzania ni nyingi sana, serikali inashindwa kudhibiti dawa za mifugo, pembejeo za kilimo, pombe na kadhalika. Mwingine anasema kama aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar Madabida alikuwa na kesi ya kutazama ARV za ukimwi feki, sijui kesi yake iliishaje.
Mwingine anasema kwamba mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina ana ushahidi wa kutosha. Mwingine anasema vita ya viongozi ni bomu linatupwa kwa wananchi. Mwingine anasema mpaka sasa Mpina anaongoza 3-0. Mwingine anasema Ali Shabib anatumia serikali kulipa kiasi cha kufunuliwa maajabu yake ya kuingiza sukari bila kibali. Mwingine anasema huwezi kutumia akili kwa kufanya ufasaha ukiwa batani hisia ikiwa nioni. Mwingine anasema kwamba Mpina anapiga kwenye mshono halafu anajibiwa kwa jaziba. Binafsi mimi nadhani waziri mwenye dhamana angejikita kwenye kulifanyia kazi na si kuchukua hasira na kutaka kuwasusa wananchi wake. Mwingine anasema zama za kugombewa na CCM zimeisha, ila CCM bado wameganda kwenye zama zile. Mwingine anasema CCM mmefeli wapi sasa? Mwingine anasema hii vita ya Mpina na Bashe, Mama Samia kama mwenyekiti wa CCM anatakiwa ingilie kati, maana inachafua chama zaidi ya serikali. Kumbuke pia kuwa wale walio wengi wanaohasi serikali walikuwa ni wabadhirifu wa mali za umma. Mwingine anasema huu Somali ni mwizi sana. Mwingine anasema I say du, sasa mbona utoto huu kwanza ni Msomali. Mwingine anasema anashindwa kujibu hoja, anatoa maamuzi tena bila kufuata kibali na katiba yetu ya Tanzania. Mwingine anasema hakuna haja ya kwenda Kisesa, kaishajibiwa hapo na mheshimiwa Bwana Mpina. Mwingine anasema huyu jamaa hawezi mwelewa kama una beti au kushabikia mpira muda wote au nani ana trendi huko YouTube. Mwingine anasema kwamba Hussein Bashe, tuliza akili kujibu hoja, achana nazo. Mtu mwingine anasema leo wanataka kuzima ajenda ya utekaji. Mwingine anasema kwa mtiti wa huyu bwana lazima waziri avurugike, au kaona akipeleka dawa ataukumbuka, kaona aseme hapeleki. Mwingine anasema yani au mimi ndo sijaelewa sasa, kwani wasiitishe mkutano pamoja wazungumze haya? Mwingine anasema haya sasa Hussein Bashe, wananchi hawa hapa na mbunge wao na tuhuma ndio kama hizi. Mwingine anasema huyu jamaa ni balaa. Mwingine anasema sasa hapo yeye akifanya hivyo mbona kama anakuwa waziri sio na busara, maana mnanyima uhuru wa kuongea. Mwingine anasema Mpina ana hoja tena ya msingi, matatizo ya wakulima yashughulikiwe, hili ndio suluhisho. Mwingine anasema kwa hiyo kama pembejeo na mbegu hazina ubora, wananchi wakae kimya tu, wasipaze sauti, du, nchi ngumu sana hii. Mwingine anasema Bashe dalili ya kwako bwana. Mwingine anasema serikali badala ipeleke pembejeo bora, eti waziri ndo anataka kusitisha kisa maneno ya Mpina. Mwingine anasema Bashe ajipange sana. Mwingine anasema kwa hiyo wakae kimya wakati wanapata hasara, alafu kuna makampuni nadhani yanaendeshwa na hawa mawaziri. Mwingine anasema kwamba du, hii maana ya korosho wadudu hawatoki kila wakipulizwa. Mwingine anasema sema ukisikilizwa kwa chuki huwezi kuelewa. Mpina ashasema, ila ilitakiwa ujibu hizo tuhuma, ila wewe unakuwa kama lango, unachukulia maamuzi ya ajabu kama vile sio waziri mwenye dhamana. Jibu hoja kwa hoja. Sasa ukisema usipeleke huduma huko unamkomoa Mpina au wakulima. Mwingine sema anachokisema ni kweli kabisa, mbegu za pamba za siku hizi ni duni kabisa, madawa hayaui, wakulima washaanza kuacha kulima zao hilo kwa maeneo mengi ya Mwanza na hata Simiyu wengi wamebaki huko kwa Mpina. Mwingine anasema hivi Bashe anajitambua kweli. Anyway, mwache azuie ili watu waijue vizuri CCM inakuwaje. Mwingine anasema sasa ndio naelewa kwa nini mwenda zake kasema haleti hizo dawa, badala anaogopa sampo kupelekwa maabara kwa uchunguzi. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, na kila mmoja akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu hapa katikati kati ya Hussein Bashe pamoja na Mpina mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa wakizinguana sana sana. Kuachia hii video uone namna gani ambavyo wakiwa wanaelezana hapa ama wanamueleza Mpina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Sasa si usiku tayari au? Mheshimiwa, pamoja na maelezo uliyoeleza ni mazuri, niko kwenye upande wa dawa kwa wakulima. Umezungumzia juu ya wakulima. Dawa tunazozipata mara nyingine hatuzipati kwa wakati, mara nyingine dawa tunazozipata haziui kadiri ya maelekezo. Swala yani iko dormant sana katika ushambuliaji wa wadudu. Swala jingine, sisi ni wakulima wa Mto Semu, Umezungumzia upande wa tembo. Mashamba yetu yanashambuliwa, lakini hatuna wataalamu wa kupima na kutupelekea taarifa. Hatulipwi na tuko mbali sana na hifadhi. Kwa nini usituhangaikie tukapata wataalamu katika mto wetu wa kuyapima ingalau mashamba yetu tunavyosakwa na tembo, ili tukalipwa? Hatulipwi. Tunashambuliwa na watu wanauawa, lakini hatulipwi. Watu wanavunjwa vunjwa mifupa, mheshimiwa, hawalipwi.
Isengwa oye! Isengwa oye! Isengwa oye! Mzee wangu amezungumzia swala la dawa. Hebu naomba sana sasa hivi tunaingia kwenye kupulizia dawa. Tatizo hili likitokea, mnitaarifu wakati wowote mahala popote nilipo kwamba mmepokea dawa ambazo mkizipeleka shambani haziui wadudu. Naomba mniambie, mimi nitaacha shughuli zangu zote, nitakuja shambani ili huu mchezo huu wa kila leo tunafanyiwa mchezo, wananchi wamekatwa pesa kwenye bei ya pamba kwa kisingizio kwamba hizo pesa zinaenda kununua dawa, kwenda kununua mbegu. Matokeo yake wanakuja kuuziwa mbegu ambazo wanakuja kuuziwa madawa ambayo hayaui nini wadudu. Naomba sasa hivi tunaenda kuanza zoezi la kupulizia dawa. Kama dawa zitakuwa haziwezi kuua, Mheshimiwa Diwani, naomba au kupitia wananchi wako wote hapa mnipigie simu, nitakuja kushirikiana wakulima wa kata ya Isengwa kuja kufanya uhakiki wa hizo dawa, ili hao wanaotuletea dawa ambazo haziwezi kuua, kwa sababu ule ni uhujumu uchumi, ule ni wizi, ule ni ujambazi sawa na ujambazi mwingine, ule ni ujambazi sawa na ujambazi mwingine. Mimi nimekuja kwa unipi bure. Hakuna mkulima ambaye anapewa bure. Mwaka jana mpaka sasa hivi tunafuatilia. Mwaka jana kila mkulima amekatwa kwa kilo moja shilingi 300. Mwaka juzi kila mkulima amekatwa shilingi 400. Sasa tunataka tujue hizo fedha wananchi walizokatwa zote hizo zimeenda kufanya kazi gani? Kama ni dawa, mlinunua dawa za shilingi ngapi? Kama ni mbegu, mlinunua mbegu za shilingi ngapi? Na kama wananchi watauziwa dawa ambazo haziwezi kuua wadudu safari hii, na mimi nasema kabisa nitakuja mimi mwenyewe, nitayachukua hayo madawa, nitayapeleka kwenye maabara zote, ili tujue hawa watu waliogeuka majambazi, hawa watu waliogeuka wahujumu, tunawakandamiza hawa wananchi, wanakatwa fedha zao, wanahangaika kukaa shambani, halafu mwisho wa siku mazao yanakuja kumalizwa na wadudu, unapewa madawa feki ambayo hawezi kuua wadudu. Hatuwezi kuruhusu hili jambo likaendelea. Kwa hiyo hilo la dawa tuachie hapo, kwamba tusubiri na mwaka huu watuletee hizo dawa zao feki, tutazikusanya na tutataka lazima wananchi waliofanyiwa hayo walipwe fidia, na hasara tutakayoipata kwenye kilimo lazima wahusika waweze kufidia gharama hizo. Hatuwezi kukubaliana tena ujinga huo uendelee, hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Kwa hiyo hizo dawa zije.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.